Na morigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Lukamba ameweza kumvaa Baba Levo na kusema kwamba Wasafi ndio sehemu ambapo watu wakitoka huwa wanapauka. Kauli hii imekuja baada ya kufanya interview katika, alikuwa ni kipindi cha radio, na aliweza kufunguka mambo mengi sana. Lakini pia kitu ambacho kimemfanya Lukamba kuandika message nzito kwa Baba Levo ni kuhusiana na maneno yake ambayo yanadai kwamba Baba Levo ni muongo. Sasa kwenye kipindi hicho cha Wasafi cha Mashamsham ni kwamba tunaona aliweza kuongea Baba Levo kwamba ukiangalia kama Lukamba ameondoka Wasafi, lakini pia alifungua ofisi, mwisho wa siku akaweza kuanguka. Kwamba aliporomoka, maana yake ni kwamba hakuna alichokifanya, maana yake ameanza kupauka au kuishiwa baada ya kuondoka Wasafi. Sasa aliweza kuchukua kipande hicho na kuandika kwamba unajitahidi kuaminisha watu uongo, kama kuna mtu kavunja rekodi yangu ajitokeze, na mwaka wa pili tangu nitoke jahana. Bwana we, hakuna maisha hapo, njaa kali sana hapo Wasafi. Diamond, Diamond nani wewe? Kawa Mungu, acheni kuongopea watu sasa nitayamwaga. Akuishia hapo, akaendelea akasema kwamba walipeni watu vizuri, watu wanajitoa sana, wanafanya kazi nzuri ambazo mpaka leo mnajivunia kazi zao. Akaendelea kusema kwamba mashamshamu ya nyoko, nani utakula ustaa, ustaa bila hela hakuna wa kunishusha hapo. Na wakumbusha, naitwa kaka wa taifa, uongo uongo tu, kuongopea watu, wafanyakazi wote wamekimbia. Katafuteni Lukamba wa Marekani, si mna hela, kila mtu afe na chake. Wanafiki nyie, na nisije kusia eti Alteza mlinipa bure. Kumbuka alipewa zawadi Alteza. Akamalizia mwisho wa kusema kwamba imagine madensa wamehaso miaka 10 bila chochote, maskini mpaka wamekimbia zao Marekani, mwaka mmoja washajenga, wangekufa njaa maskini. Papiloni si juzi tu, hao hujawaona, ni Lukamba tu, sitaki shobo jamani. Kwa hiyo wakisema kwamba kuna madansa wengi walikuwa Wasafi, lakini mwisho wa siku wakaamua kukimbia Marekani na wamefanya kazi zao, kuna kujituma, na mwisho wa siku wameweza kujenga nyumba zao. Kwa hiyo amekataa na kusema kwamba Diamond kitu gani? Diamond sio Mungu, kwa sababu hakuna, hawalipi vizuri wasanii, lakini pia hawalipi vizuri madansa, hawalipi vizuri hata waandishi wa habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekataa na kusema kwamba anachokiongea Baba Levo sio ukweli, bali anapotosha, anaongea uongo, kwa sababu hakuna anayelipwa pale WCB vizuri, kwa sababu wengi wameondoka katika lebo hiyo kwa sababu hawajalipwa vizuri na kuelekea kule nchini Marekani kutafuta maisha. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.